Naam, Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji Bonde la Kati wamekutana na wadau mbalimbali wa maji kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na vyanzo mbalimbali vya maji, kubwa zaidi ikiwa ni kunusuru vyanzo hivyo vya maji kwa kuwekwa mipaka halisi itakayowawezesha wananchi kuitambua na kuacha kufanya shughuli zozote katika vyanzo hivyo.
Kuna mtu mwingine anafanya jambo ni kwa sababu halifahamu, ingawa kwenye sheria wanasema kutokuijua sheria sio kibali cha kufanya kosa, lakini sisi kama viongozi kazi yetu pia ni kutoa elimu. Watu wengi wakielewa wanaweza wakatii sheria bila shuruti. Nafikiri huo usemi mnaufahamu. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu kuanzia kwenye ngazi za vitongoji, vijiji, kata, tarafa, wilaya na kwenye taifa. Mmeona mpaka bungeni waziri anapotoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zake, anapoomba fedha, anazungumzia mambo haya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii kazi bwana ni endelevu, haina kusema imeanza leo itaisha lini, kwa sababu kila binadamu ana uelewa wake, binadamu anafikiri. Wako watu wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hawaelewi. Tutaendelea kupeana elimu ili watu waheshimu hiyo sheria, lakini ninachotaka kukwambia, kazi hii sio nyepesi. Waandishi wa habari pia mtusaidie, taasisi za kiraia tusaidie, NGOs na wengine, na sisi kama serikali tutafanya kazi yetu, na kimsingi bado hatujafikia sehemu ya kusema hali ni mbaya sana. Tunaendelea kupambana na vitu kama hivi vinavyofanyika vya kuunda hizi kamati zinazo regulate matumizi ya maji kwenye vyanzo vya maji zinasaidia. Na ni kwa nini watu wanakutana kutoka maeneo tofauti tofauti? Unaweza ukaona maji yanapatikana sehemu fulani, iwe ni ziwa, iwe bwawa, lakini yale maji yanamwagwa na mito kutoka maeneo tofauti tofauti. Nafikiri nikisema hivyo sasa tunaelewana. Kwa hiyo pia ukiongea na wale unaowaona wanazunguka lile eneo unalolifahamu wewe peke yake, pia hujatoa msaada. Ni lazima uangalie maji unayoyaona pale, vyanzo vyake viko wapi. Unaweza ukafanikiwa kulinda pale, lakini kama kule kwenye vyanzo vya mito ambayo mito ndio inaleta maji pale umekuacha, bado haya maji unayoyaona hapa yatapotea. Kwa hiyo lazima uwaite watu kutoka maeneo yote. Umeona watu wa Mbulu hapa, watu wa wapi, kwa sababu hilo ziwa linatiririsha maji kwenye mito karibu minne ambayo mito inaanzia huko. Ndio maana wameitwa ili na wao wawe sehemu ya huu mjadala.
Kwa majina naitwa Engineer Mwita Chacha, ni kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Kati. Bodi za maji za mabonde ziliundwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ili kuweza kusimamia rasilimali za maji nchini ili ziweze kuwa endelevu. Kwa hiyo sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji imetaja kuwa katika ngazi ya usimamizi wa rasilimali za maji kuna ngazi kuu tano, ambayo ngazi ya kwanza ni ngazi ya kitaifa, ngazi ya pili ni ngazi ya bodi za mabonde, ngazi ya tatu ni kamati za vidaka maji, yani catchment committee, ngazi ya nne ni kamati za vidaka maji vidogo sub catchment, na kamati ya tano ambayo ni jumuiya za watumia maji. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Kati imeunda kamati ya kidaka maji cha Ziwa Manyara ili kuweza kusimamia shughuli za usimamizi wa rasilimali za maji ziweze kuwa endelevu katika kidaka maji cha Ziwa Manyara, ambacho changamoto kubwa katika kidaka maji cha Ziwa Manyara ni shughuli za kilimo ambazo zinafanyika ndani ya mita 60, ndani ya mita 60 ya mito, maziwa. Hivyo kulingana na kamati hii iliyoundwa au itakaanza kufanya kazi, itachangia sana katika kupunguza shughuli za kibinadamu ndani ya vyanzo vya maji. Vile vile itatoa elimu kwa jamii ili jamii nayo iwe na uelewa wa karibu, kwa sababu tunajua wadau ambao wapo karibu na vyanzo ndo watumiaji wakubwa sana. Kwa hiyo kamati hii itaweza kutoa elimu kwa jamii ili na jamii na yenyewe ipate uelewa wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji inavyotaka kila mdau aweze kutumia hiyo rasilimali kwa ufasaha. Wito wangu ni kwamba kila mdau ahakikishe kwamba anasimamia rasilimali za maji kwa kufuata ile miongozo, kufanya shughuli yake ya kilimo au kujenga nje ya mita 60 ya vyanzo vya maji ili kuweza kunusuru chanzo hicho kuwa endelevu, kiweze kutumika kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Brazil ni mkulima bonde la Kiru, ni Pia ni kaimu mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa, lakini shughuli zangu zote ni za kilimo. Swala hili la maji ni muhimu sana kwa sisi watumia maji wote wa wadau mbalimbali wa kilimo, mifugo, lakini pia matumizi mengine ya maji. Changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo na tunaomba bodi ya bonde la kati lisimamie na lifuatilie kwa ukaribu sana ni swala la uharibifu wa mazingira ambayo inatokea kwenye kidaka maji ambayo kwenye hii bonde letu la Manyara, ambapo maeneo mengi sasa ile ya kwenye bonde yamevamiwa. Kuna ukataji holela wa miti ambayo kwa ajili ya utengenezaji wa mikaa, kuni, lakini pia kwa shughuli mbalimbali za kilimo, ufugaji na ujenzi wa makazi holela kwenye vyanzo vya maji kabisa, ambapo havizingatii sheria na kanuni. Sheria zote zipo. Tofauti na hiyo pia kila sekta, yani unakuta sheria za kilimo, sheria za mifugo, sheria za mazingira, zote hizo sheria zipo, kanuni zipo, lakini ufuatiliaji wake hakuna, yani hakuna mtu wa kusimamia. Kwa mfano kwenye miinuko kuna sheria ambayo inataka muinuko ukiwa ukishazidi degree 45 au nyuzi 45 lazima uwe na makinga maji. Na hiyo sheria ipo ya miaka mingi. 2002 tulipata elimu vijiji vyote ndani ya mkoa wa Manyara, lakini hakuna anayosimamia. Eneo pekee ndani ya mkoa wa Manyara ambapo ina makinga maji ni tunapopanda Singu, lakini ukija huko kwingine kote, yani maji yale yanapotea. Zamani ilikuwa mvua ikinyesha leo mafuriko tunapata siku ya pili. Siku hizi mvua ikinyesha baada ya lisaa tayari mafuriko yanakuja, inaleta na udongo na mchanga na mashamba ya watu huko nyanda za chini sasa huko ya Magugu, ya Kijameda, Kisangaji mpaka kuelekea Ziwa Manyara, tayari mashamba mengi yamekufa kwa ajili yamejaa mchanga na yamejaa udongo. Lakini kina cha Ziwa Manyara pia kinaendelea kupungua kwa ajili ya shughuli za kibinadamu ambayo hazifuati kanuni na sheria, ambayo inaleta udongo na tope nyingi, na ile kina sasa inaendelea kupungua, ndio na imeleta sasa athari kwenye makazi ya watu, kwa sababu ile kina ya ziwa imepungua na maji sasa yanaendelea kutanuka. Yani maji yale lazima atafute pa kwenda. Sasa mahali ambapo kuna bonde kidogo yataelekea huko, ambayo bahati mbaya sasa yamekutana na makazi ya watu. Lakini pia wanyama sasa pia makazi yao pia yakishavamiwa watahamia huku kwetu. Kwa hiyo patakuwa na athari nyingi tu, makazi ya watu yamevamiwa, wanyama pia watahama pale, watavamia mashamba yetu, makazi yetu. Kwa hiyo usimamizi wa sheria ndio jambo muhimu, na tunaomba bonde lisimamie kwamba sheria zote zilizopo zisimamiwe vizuri na elimu itolewe. Tatizo, changamoto kubwa ni elimu hii pia, watu wengi hawana elimu juu ya sheria mbalimbali ya mazingira. Yani muhimu sana ni kuweka mipaka ya halisi ya kila chanzo cha maji. Kila chanzo ina mipaka tofauti tofauti. Kwa mfano chanzo ambayo inatiririsha maji, yani mito, ni mita 60, isifanyike shughuli ambayo si rafiki na mazingira. Kwa sababu mto wenyewe sio chanzo cha maji. Chanzo cha maji ni chemchemu au mahali maji inapoanzia. Hii ni njia ya kupitisha maji. Lakini ukiharibu mazingira mule, tayari athari watu wa nyanda za chini mahali maji inaelekea ndio wanapata hizo athari. Na ziwa, kuna maziwa kwa ukubwa wake inakuwa na kuna mita 100, kuna mita 200 mpaka mita 500, bahari na maeneo tofauti. Sisi huku kwetu inatuhusu ni mipaka ya ziwa, lakini pia mipaka ya mito na vile vyanzo vya maji mahali chemchem zinapotoka ardhini na kuelekea sasa kuungana kwenye mito midogo midogo, kuungana kwa mto mkubwa. Lakini ujenzi wa makazi holela, yani watu wamejenga pembeni mwa mito, yale yale maji sisi tunatumia kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya matumizi mengine.
Naitwa Nelea Bundala, afisa maendeleo ya jamii kutoka Bodi ya Maji Bonde la Kati. Lakini tunao wadau mbalimbali, tunao viongozi wa kisiasa, tunao viongozi wa vijiji, tunao wabunge, tunao wakurugenzi, tunao mashirika kama nilivyosema sio za kiserikali, kwa mfano DMDD, kuna Water Aid. Naamini wanafanya kazi nyingi sana katika bonde hili ambalo ni bonde ambalo linapatikana katika kidakamaji cha Ziwa Manyara. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Kati ambao ni wasimamizi wakuu wa rasilimali za maji na wadau hawa muhimu, tunajua kwamba hata mpango kazi tutakaotengeneza, rasilimali tutakazohitaji, tutakwenda kutekeleza kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mmoja ana play part, anatimiza wajibu wake katika kuhakikisha chanzo hiki ama kidakamaji hiki kinakuwa kimelindwa na kutunzwa kama chanzo cha maji.
Ya nafikiri kwa kiasi kikubwa jamii ina elimu ndogo juu ya utunzaji wa rasilimali za maji, na mara nyingi unakuta wanachanganya mipaka ya vyanzo vya maji. Mipaka ya vyanzo vya maji ipo tofauti tofauti. Mpaka ambao unaweza ukaainisha kwenye ziwa ni tofauti na mpaka unaweza kuainisha kwenye mto au kwenye bwawa. Mara nyingi tunasema mita 60 pengine kwenye mto. Na sisi kama bonde la Kati, sheria hizi za kwetu zinakwenda na sheria nyingine. Tunafanya kazi kushikana na sheria zingine. Inapokuja swala la mipaka kwenye vyanzo vya maji, tunatambua sehemu ya 57 ya kifungu cha sheria ya mazingira, ndio sheria mama ya mazingira inayosema mita 60. Lakini mita 60 hii si kwamba pale ulipoona maji, si ndio? Mita 60 tunaipima pale chanzo kinapofurika. Kwa mfano ziwa au bwawa au mto umefurika ukatapika kipindi cha maji mengi au cha mvua nyingi, pale mafuriko yanapoishia, unapima pale mafuriko yaishia kutoka nje mita 60 na sio pale maji yalipo pengine wakati wa ukame. Kwa hiyo unakuta maji yakipungua wananchi nao wanasogea, maji yakipungua wanasogea. Ikija mvua nyingi, wakati wa mvua nyingi, maji yakirudi kwenye maeneo yake ya asili, ndipo pale mwananchi anasema maji yamenivamia. Lakini kiukweli maji huwa yamerudi kwenye maeneo yake ya asili na sio maji yanavamia watu. Lakini pia sisi kama Bonde la Kati niseme kwa kushirikiana na wadau wengine, wapo wadau wakubwa kwenye kidaka maji hiki cha Ziwa Manyara, hususan hifadhi ya Manyara, kuna hifadhi ya Tarangire na asasi zisizokuwa za kiraia ambazo tumejumuika nazo hizi leo. Tutajitahidi kuweka mpango kazi tuweze kuainisha mipaka ile mahususi kwamba pengine ziwa linaishia wapi, ili watu waweze kutambua. Lakini tutaendelea kutoa elimu kwa jamii. Naamini jamii inahitaji elimu ya kina ili waweze kuelewa masuala haya na sheria mbalimbali zinazohusiana na maji. Maana sheria ziko nyingi. Kuna sheria ya madini, kuna sheria ya kilimo, sheria ya serikali za mitaa, kuna sheria ya rasilimali za maji. Zote hizi zinahusika na zina matamko na zinatambua uhifadhi wa vyanzo vya maji. Pale tunapotaka kufanya shughuli za kwenye vyanzo vya maji, basi tunayo sheria mama inayotuongoza, sheria ya mazingira inayosema mita 60 kifungu cha 57 cha sheria hii ya mwaka 2004.
Asante kwa kufuatilia, asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter, endelea kutazama.